Sasa ukishindwa kunipa penzi, siri itakuwa sio siri tena. Mimi nimemaliza, sina mengi.
Ansi,
Nini? Nini? Umekubali au nini? Unasema nini? Au unataka kuniambia tena nini? Kwa sababu si umeshindwa kunipa penzi, kitu gani ulichoniitia? Mimi naenda kutangaza baba. Mimi naenda kutangaza. Sina dogo. Kwangu yote makubwa.
ukisema na mimi nasema.
Ukisema na mimi nasema. Unanifurahisha mtoto, unajifanya una mapozi kwenye mapozi na mimi, mapozi na mimi eh. Sasa hauna cha kusema kwangu. Hauna kitu cha kusema. Ndio sawa sawa na kama kuku kanyeshewa mvua. Nini sasa? Kama nilivyotoka kusema, mapozi na mimi, mapozi na mimi. Nataka nipite huku. Fanya hivyo. Hauna cha kusema. Mimi na mambo yangu hapa kijijini nipo vizuri mstaarabu.
Najua wazi kwamba wewe umemuua mwenyekiti.
Na saizi mwenyekiti.
Salama tu, jambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Huku unaenda wapi?
Hapa nilikopo natembea tembea tu.
Ah.
Naona mwenyekiti unaadimika.
Kiongozi sio lazima ukae kwenye kiti, tunabidi uwajibike na masuala mengine. Kila mtu ajue kwamba kweli kilimo kina tija. Kuliko kuonekana unakaa kwenye kiti tu afu unahimiza watu jamani mkalime, mkalime, hata mfano kama hivi hakuna. Mimi nashangaa nyinyi vijana mnatembea tembea tu. Yaani kujipatia kiploti kama hichi mkafanya mambo haya nyinyi hata hamupende. Yaani baada kuzurura zurura tu baraka umbea tu.
Ah, kwa heri.
Haya.
Mwenyekiti, habari.
Salama tu, karibu.
Mwenyekiti, hivi mimi nimekufanyia kosa gani au kitu gani nilichokufanyia kwako wewe kibaya?
Hakuna.
Sasa kama hakuna, hivi mwenyekiti, hautambui thamani yangu au ukumbuki jambo gani mimi nilokufanyia? Kumbuka, usingekuwa mwenyekiti kama sio mimi. Nimepambana sana kukutafutia kula, unakumbuka au umesahau?
Hilo mimi nakumbuka. Kwani je, hebu niambie ukweli kwanza. Kuna tatizo gani?
Unatambua kama nataka kuoa au utambui?
Kwa sababu ya kutaka kuoa ndio nakuja mimi unanipayukia hivyo. Eh? Yaani sababu hii kuonekana kutaka kumuoa mtoto rafiki yangu yule ndio sababu ya kunijia mimi huku umefula, yani kama puto vile.
Hata kama mwenyekiti, kumbuka nimesikia kila kitu unachomwambia.
Yaani kiukweli ulika wamesikia iko? Kweli mimi nimetambuka mwenyewe kwa kinywa changu. Wewe kijiji kizima hiki hakuna hata mtu mmoja ambaye hakujui kama wewe una tabia chafu.
Hata kama mwenyekiti, lakini sio kwa hili. Lakini mimi nimeacha mambo yote, nimeacha mambo yote unaofikiria wewe. Nimeamua kufanya nusura, kutaka kuoa. Hata Mwenyezi Mungu anasema halijalu qawmun ala nisai. Mwenyekiti.
Yaani wewe leo unaongea Kiarabu. Yaani kiukweli nikwambia hivi, yule mimi mwanangu siwezi kukubali umuoe wewe. Yaani hata kidogo sikubali ng'o wewe kumuoa yule, kwa sababu baba yake mzazi mimi alikuwa rafiki yangu. Alikanambia rafiki yangu nakuomba unitunzie watoto hawa kama ulikuwa unatunza mwanao. Yaani ufanye kama mwanao. Kwa hiyo mimi hilo sikufichi. Wewe yule uoe ng'o. Yaani kama mimi utaoa labda mimi nitakulia mbele zake, lakini sio wewe kuoa yule.
Mwenyekiti, mama mtu wangu mtarajiwa, unajua kiasi gani nampenda? Unajua kwa sababu gani hadi nataka kumuoa mwenyekiti? Mwenyekiti, kwa hili sijapenda na sitoweza kukaa, nikuache salama mwenyekiti.
Wewe mimi nakwambia fanya jambo lolote. Ukisikia ngame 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 langa dume likasindikanika kujipa makaa moto nkuloni ndo mimi. Mimi unaweza kunitisha. Kwanza mimi kiongozi kijiji kizima nanijua. Unitishe wewe mtoto mdogo tu.
Sawa sawa, ngame ngamelanga, na mimi naitwa kwanza wazako kukwala kwanza. Zabula za
Mimi hata ungekuwa si zabula za si zaburi mimi sielewi wewe yule umuowi. Wewe utakunitisha tisha mtoto mdogo. Ah, owi kweli yule.
Anakuja kunitishia mimi mwenyekiti wa kijiji hiki. Niko niletea ujinga, utaka kunitoa mudi tu wa kufanya kazi. Yaani mimi nikose kufanya majambo yangu anitisha mtoto mdogo kama yule. Mimi ndo ngame ngamelanga bwana. Ah.
Naomba unifichie siri hiyo. Maana usiponifichia hiyo siri nitakuwa nimeumbuka. Usijambe vitani, utashtua maadui. Naomba unistiri kama kuku anavyolinda ngozi yake. Ukimtoa manyoya tu ameshaisha. Ndio maana unaambiwa kuku akinyeshewa mvua unamuonea huruma. Vaa usika wangu. Kwa mfano mimi ndo nishakuwa kuku, halafu ndo nimeshanyeshewa mvua. Nionee huruma. Naomba unionee huruma mtoto mwanamke mwenzio. Naweza nikaharibiwa vulana wangu mimi watu wakijua.
Sawa, ila ukitoa kwangu na mimi kwako natoa. Mwanamke siwezi kuvumilia. Ukitoa tu natoa.
Mwana, kwa kuwa umeshafikia huko, nitatolea wapi neno mimi la kusema siri yako? Na wakati mimi najua wewe ni udugu, mimi na wewe tena ni udugu mwana. Naomba unifichie siri hiyo.
Sawa, ila ukiharibu mimi naharibu.
Na kuhakikishia sitoweza kuharibu.
Sawa.
Ah, sawa.
Haya maji mbona na ladha tofauti kidogo wenzetu tumechotea wapi? Daraja la Mkapa?
Hamna wala sio mbali, hapo tu bondeni.
Maana sisi tushazoea maji yetu ya mchamba wima yale, ukinywa ukimaliza ngandalongo tupu mdomoni. Aise, nimetoka bondeni hapo kushughulika shughulika na masuala yangu ya ufuta. Unajua tena mashamba ya bondeni kule tikitiki, sio masuala ya mafuriko tena maafa ndumu hamasi kila kona. Kwa hiyo shamba la juu kidogo ndo nimepata. Lakini huku juu napo pia ufuta mwingine ndo nimepata kuanzia juu juu kuja huku. Lakini ndo hivyo nilichokipata nimekipata family life. Tafikisha fikisha kilo 200, kilo 300 nitakayopata ndo hiyo hiyo. Namshukuru Mungu alhamdulillah. Nitafanyaje?
Alafu Kindambi, kuna kitu nataka nikuulize
Lipi?
kuhusu BROTHER J. Hivi unamfahamu BROTHER J?
BROTHER J? Ndio namfahamu. Ni jamaa fulani ambaye tupo naye hapa kijijini, mimi nafahamu.
Mimi kuna moja tu nataka kukuuliza. Hivi anatokea wapi?
Yule BROTHER J anatokea kijiji cha bondeni hapa. Unajua kule kwao wao wana majanga, yani kule mafuriko kila day. Na wakisema pande gongoni mazao ya mei. Wakisema pande bondeni mafuriko. Yule sababu zilizomleta hapa ni mafuriko. Ametoka kule amekuja hapa, anajihusisha na shughuli za kilimo. Ana mashamba yake hapa. Amepanda mahindi, amepanda miogo, amepanda ndizi zinamea. Tena yule jamaa ana mbambamba. Yaani ukifika yule bwana shambani kwake unakula tu tena unagala ukiangaka. Na sisi shamba lake tumeliita shamba la babu. Yaani yeyote anayejisikia kwenda anakwenda. Ana mbambamba yule jamaa.
Mzoesha mwenzenu tu. Mbona anaonekana watu wanamheshimu heshimu sana? Hivi hasa ni kubwa nini?
Yule sababu za kuheshimika na watu, unajua bwana heshima siku zote haianguki juu. Yaani the way wewe utakavyojiweka na heshima nayo itakuja hivyo hivyo, itafuata mkondo wake. Yule bwana ni mtaratibu, mwelevu, tena hapendi masuala machafu machafu. Tena akiliona baya analiweka sawa. Akiona labda kuna mgongano ta fulani sijui nini anakuja anasawazisha. Yule jamaa ana mbambamba hapa kijijini, amepoa. Kama jina lake BROTHER J, ni BROTHER J kweli kweli. Tena yule jamaa kama angekuwa mwanasiasa, yule kula 100 kwa 100. Yaani yule hakuna haja tena kusema labda sijui agombanie jimbo, sijui hakuna masuala hakuna. Yaani yule 100 kwa 100.
Mimi nilikuwa nayo tu kujua.
Hakuna lingine labda la ziada? Hakuna. Basi sawa, ngoja bwana niwahi. Maana toka asubuhi nilivyotoka nyumbani mpaka saa hizi sijarudi, ndo kwanza mida hii hapa. Kwa ngoja kwanza niwahi nikakange hata bisi mama kidogo na mimi nitie kitu tumboni. Unajua tena.
Haya poa, karibu.
Haya, asante sana.
Kamanga. Yaani bora hata nilivyokuona.
Vipi?
Ule shi vipi kuhusu shule?
Shule fresh kabisa.
Umesoma?
Tumesoma geography leo, kaja Madam Dominata.
Dominata naye kaja? Basi naomba niazime daftari lako la jiografia.
Wewe kilichokufanya usije shule leo nini?
Leo asubuhi nilikuwa nauma kichwa.
Ulishindwa hata kuomba ruksa?
Aisee, na haki ya kujipongeza. Kaka mimi naongea ukeche. Kwa hakika mimi naongea ukeche. Acha nimshukuru Mungu. Mungu anijalia nguvu bwana. Kwa hakika naongea ukeche. Kutoka hapa kote mpaka kule kaka. Mimi huyo na bwata yote inanijua, Njengwa, Msweke, Lubasa yote inanijua mikulima kama trekta kaka.
Kwa hiyo uko hapa pote mlima peke yako.
Nilijisahau kaka, kumbe tupo wawili. Unajua tena la jipe mwenyewe.
Umejipakulia minyama.
Kabisa kaka. Kabla mambo hajakuwa mengi asubuhi asubuhi hii, mapango ulificha wapi? Tumalize hapa kila mtu afe na chake.
Afanya nachoka mzee baba.
Kwa yule mzee pale. Sasa tuvue viatu tuchukue tuwai. Mapema asubuhi.
Kweli hapa, ni hapa faster tu asubuhi kabisa.
Hapo chapokuwa hapo mguu kutoka kaka. Vua viatu tujiandae twende.
Ila Ndambi, unajua kuhusu swala la Keti bado linanichanganya sana.
Achi?
Linanichanganya sana kwenye kichwa changu yani. Kila nikijaribu kumfuata, nikijaribu kumuongelesha nini, kumwambia naambulia maneno na kashfa kibao yani. Sijui nifanyeje rafiki yangu.
Kaka. Kaka, labda kidogo nirudi na maneno ya wahenga. Wahenga wanasema hivi, kufeli vita sio ujinga. Kufeli vita sio ujinga kwa sababu ni moja ya mbinu ya kusoma madhaifu ya adui yako ili ujue unarudisha vipi mashambulizi. Kwa hakika uko na rafiki, uko na mkombozi. Ondoa hofu kuhusiana na hili. Sasa nachokitaka mimi kuanzia muda huu, mguu wako, mguu wangu, twende kwa huyo Keti tukaoneshe mashambulizi. Wewe usijai kuona mwanamke akitongozwa na wanaume wawili? Nataka sasa twende ukaone sasa mwanaume anavyotoa voko zake za kigeni. Unafanya masiala nini? Na si hivyo tu kaka, wanaume tuna mbinu 16 za kutongoza. Na kwenye mbinu hizo 16 huwa tunazitumia 4 tu peke yake. Ngapi hizi kaka? 4 peke yake ndio huwa tunazitumia. Huyu wa kwanza sio anaitwa Malagambea, si nini nini.
Anaitwa Lumuluka mchalu mchezi bote mnagambia maji mara moja kamkaa kidogo anaiva.
Bwana. Huyo chapu kwa. Huyu wa pili ndo huyu wa tatu ndo mara sitaki, mara hivi. Huyu wa nne ndo yule. Mara sina jibu. Mara oh sitaki mpenzi. Mara oh sijui nini. Huyu wa nne. Lakini hakuna kinachoshindikana kaka, nisikilize mimi. Tena kitu kingine, mimi kaka ninachokijua wewe, umeshazunguka sana. Umezunguka sana kutafuta ukombozi, umeshasugua sana gaga. Hakika uko na jiwe leo linaenda kutoka kwa nyayo. Mguu wako, mguu wangu, tuelekee. Hatubona twenga twantupu malango. Hatubona twenga twasenze we. Nataka sasa twende kaka, tukaonyeshe.
Mimi sikupingi.
Kwa hakika tunaweza. Tupo pamoja.
Vingi kaka.
Twende. Inakuwaje bwana?
Ah, mama. Kiatu.
Kaka. Kujisahau tena huku bwana. Asante kaka kwa kunikumbusha kwenye hili kaka, mimi na furaha. Twende.
Ulishindwa hata kuomba ruksa? So hivyo, hiyo ndo tabia yako kila siku. Juzi umetoka kumwomba mwana, leo mimi. Haya, siku nyingine sasa utaanza sasa kuacha na kuomba hizo notes, utakuwa unafanya mambo yako tu. Yaani mtoto wa kike baada ya kuanza kupambania maisha yako sasa hivi umekaa tu nyumbani, unawaza nini? Acha upumbavu, soma wewe wa kike. Katika maisha usifanye ili waambie, fanya ili ufanikiwe. Elimu ndio ufunguo wa maisha yako. Bora mimi mwanaume naweza nikafeli shule, ila mtaani mambo yangu yakaenda. Wewe mwanamke unafanya nini? Haya, utauza mama ntilie, utafaidika na nini? Ndio hivyo unaishia kupata mimba tu.
Kwani umeomba kazi za kike mtaani hakuna?
Sawa, kazi zipo, lakini hazina manufaa katika maisha yako.
Kwanza Kamanga daftari unanipa unipe?
Acha ujinga. Elimu bure sasa hivi. Alafu bado tu umekaa nyumbani, oh, sijui nilikuwa sijisikii vizuri, sijui nini. Ndo nini? Maisha gani unaoishi?
Nipe kwanza daftari.
Maisha gani hayo? Sawa, mimi nakupa daftari, ila leo ndo mwanzo na mwisho.
Ndio, jioni nakurudishia daftari lako.
Na jioni nalitaka daftari langu kweli. Shika leo.
Haya poa.
Jioni mapema.
Ndio nakuletea.
Habari yako?
Fresh wazima.
Wazima, sijui wewe.
Mimi mzima. Vipi wewe naumwa ama?
Anaumwa ndo maana nimemleta hapa. Keti. Usitake kujitoa ufahamu. Ni mara kadhaa alishakufuata kukuelekeza hisia zake za kimapenzi, lakini bado tabu. Nilishakutongoza mara kadhaa. Sijajua shida nini. Mbona umeshindwa kumuonea huruma mtoto wa mwanamke mwenzio? Shida nini? Hebu mtazame anavyokonda huyu. Hali akashiba, moyoni mwiba, penzi msiba. Shida nini? Labda masuala six pack, labda tuseme ni ma six pack. Mbona ana kifua cha kutosha tu huyu? Hapo uwezo ukakaa hapa, uwezo ukampatia upendo wako yeye akakuhifadhia hapa. Shida nini? Mbona alikuwa mnene huyu kama roba la taka? Hebu tazama alivyokonda kama mnara wa hoteli. Mama, nakupasha upasha upashuke. Hilo jibu utupe.
Kwa hiyo umekuja kunitongozea au umekuja kivipi? Mbona sikuelewi, unaongea sana.
Ati? Ha? Tumefuata jibu, sio kuja kukutongoza mimi.
Mwanzo ulikuja aje? Haya, sijui nikwambie kitu. Unajua nini Kindami? Shida sio kuwa na mahusiano na huyu.
Kashakubali hiyo fofoto huyu.
Shida moyoni mwangu huyu hayupo. Siwezi kuwa na mpenzi ambaye sina hisia naye. Alafu kumbuka, mapenzi hayalazimishwi. Naye Sila, usimtafute mwanamke unayempenda. Tafuta mwanamke mnayependana.
Kaka, una lolote la kuchangia?
Mimi tena
Sasa tutaonana wakati wa shida dada. Asante. Mama yangu, majibu ndo kama vile tumepata. In short ni kwamba majibu hayaridhishi. Na majibu hayaridhishi kwa sababu kutongoza kaka sio kama chumvi, kama umeka tu kwenye mboga au kwenye chakula pale pale unajua kwamba niongeze au nipunguze. Ni swala la kulodi kidogo kidogo ndugu yangu, ni swala la kufikirika. Inapaswa tutambue hata yule uliyemfuata naye pia ni binadamu kama wewe. Inabidi akae afikirie. Si tumeelewana? Tena kingine kaka, mapenzi ni hisia na hisia huwa haziji kama chafya. Lazima mtu aanze kukuvuta, aanze kulodi kidogo kidogo. Ina maana hisia zinavutwa kama gari. Ndio maana unasikia kwamba bwana nimemvutia hisia. Ina maana hisia lazima zivutwe kaka. Na hisia zivutwe vivi, lazima uandae minyororo, lazima uandae kamba. Wanawake ni watu wa kuwashona kamba au minyororo. Wanawake ni watu wa kushawishiwa ndugu yangu, sio kitu kingine. Sasa ndugu yangu unalialia tu, unafanyaje hivyo? Sio vizuri bwana, huo mchulo huo kaka. Kingine labda nikuelekeze tu, mapenzi sio kama mpunga wa lisaliene au mpunga wa manjinda kwamba usipopanda mwakani utakuja utaota utatota vishi na viwili au vishi na vitatu. Hivyo vitu havipo kaka. Yaani sio wanaume tunakwama sehemu fulani, maana tunanasa. Ili kukwamuka sehemu ambayo tuliokwama inabidi tuandae minyororo. Ndio maana unamsikia mtu bwana, mimi nimemfunga kamba mwanamke yule mpaka kanielewa. Wanawake ni watu wa kushawishiwa, sio kufa nguvu mara moja.
hakuna ulichonisaidia, yaani vyote ni kahawa tu yani. Ziko wapi mbinu zako Kindami? Ziko wapi uko unajitamba kama mimi na mbinu 60, si 80, 100, sijui ziko wapi sasa? Ziko wapi mbinu zako Kindami?
Kaka, hebu tuliza munkari kwanza.
Sitaki, niache bwana.
Tuliza munkari. Kaka, usichokijua wewe pale mimi sijatumia ile mbinu ya Mbosokani. Ile ambayo naenda kumteka liji mama kule mpaka vipeperushi vikasambaa. Mimi ile sijaitumia bado. Alafu sasa usichokijua wewe pale mimi sijaingia hata na mbinu moja pale. Ile ni tulienda tu kwa mfumo wa 442 basi tu piga piga butu butu na kila kitu bora liende. Na mimi ni hasira tu zisi kutongozanya tulijulia wapi kaka bwana, ndo masuala tu ya aibu.
Kindami umemaliza. Ulisema unaweza kunisaidia mimi. Ukanipa mbinu kibao. Ziko wapi mbinu zako Kindami? Ziko wapi mbinu zako Kindami ulizonipa? Kuna mbinu gani nimefanya kazi kwako wewe? Kuna mbinu ambayo umenipa mimi kanisaidia hata moja? Ziko wapi mbinu zako Kindami?
Sawa kaka, wewe subiri umetokea kuniamini. Basi naomba niamini hivyo hivyo, kuwa na imani yako hivyo hivyo.
Nikwambie nimefanya nini Kindami? Nimefanya nini? Nimefanya nini Kindami mpaka nikwambie nimefanya nini? Mnisaidia nini?
Kaka, huu ni mwanzo tu na ile ni advertise. Pale mimi sijaenda kwa ajili ya kutongoza, mimi ndio swala la kufuata jibu tu pale, sio kutongoza pale. Mimi nimeenda tu nimepiga piga double shaft nini bla bla na kila kitu basi. Mimi hata nilichokiongea mimi mwenyewe sikikumbuki pale. Sasa tukae tujipange kwa ajili ya mashambulizi ndugu yangu. Sasa tujajipanga kaka. Vita mbinu asikwambie mtu bwana. Sila hata kulialia bwana.
Hauna msaada. Hauna msaada Kindami, hauna msaada wote kwangu mimi. Hauna msaada wewe Kindami. Hauna msaada Kindami, hauna msaada wote. Si umeona majibu yaliyokuja? Majibu mwenyewe si umeona na umeyapokea tu kwa mikono miwili. Umekubali, maana ushakubali, ushakubali matokeo Kindami, ushakubali.
Sio kukubali. Kitu kingine hakuna hacha kulialia ndugu yangu. Ukiacha hisia zikuendeshe kwa ujeuri utaishia kufeli, kwa sababu siku zote neno la ukweli sio uzuri na neno zuri halina ukweli. Sasa ina maana gani kaka?
Inabidi tukae tuandae mikakati ndugu yangu. Sisi tutarudi tena. Acha kulialia bwana. Wewe mtoto wa kiume bwana, ukilia waniliza kaka. Lakini kikubwa hapo inabidi tutambue kwamba mapenzi huwa yanakuja kidogo kidogo, na siku zote ukiona kitu kina ugumu ndio ubora wenyewe huo. Wewe unataka iwe telelele kaka kama lagi ambea ndio inavyokuaga. Acha kulia ndugu yangu bwana, nisikilize mimi. Wewe twende.
Niache.
Twende tukajipange. Wewe mimi si ndugu yangu? Shida iko wapi?
Mungu. Mungu, mimi nimekufanyia makosa gani kwani? Mbona mimi sijaishi kuja kufurahi hapa duniani?
Ai, kaka unakufuru.
Au mimi sijaumba kama watu wengine kuja kufurahi hapa duniani?
Ai, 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 ai. Ai. Silo unanitia aibu bwana njiani hapa watu wanapita bwana majonzi kibota uliza msiba uko wapi bwana na tuna msiba kaka kwa swala la furaha tu hili. Inabidi tukubaliane negative na positive, lakini sasa kivyote tunapambana, sio kwamba tumekubali moja kwa moja. Mimi si nimekuambia kwamba ile ni advertise. Wewe umeniachia mimi umsala? Kaka niamini tunaweza.
Mwenyezi Mungu, kwani mimi nimefanya makosa gani? Au sina haki ya kupendwa kama wengine? Mungu, nione na mimi mja wako basi.
Ablazizi usilie eh. Nyamaza. Ablazizi nyamaza eh. Ablazizi unalia? Nyamaza Ablazizi. Ablazizi nyamaza eh. Usilie. Unaniliza na mimi ndugu yangu. Eh? Mwana michoresho.
Ndio jina langu sasa hivi hilo.
Ah, hilo jina mishalikatia kibali mama. Yaani hilo tena lina pa kukwepa hilo mwana michoresho. Eh, vipi lakini?
Fresh.
Umzima.
Usubiri kwanza, maana naumia ndio ina kidude huku chini. Sasa sijaweka ngapi?
Eh? Pole kwa majukumu lakini.
Asante.
Ah, utafanyaje? Ushakuwa mwanamke. Kwema. Umzima kabisa?
Mzima.
Ah. Yaani baridi. Yaani safi kabisa umepoa.
Mungu.
Ah, okay. Sasa bwana, mara ya mwisho kukutana mimi na wewe tulikatiana juu juu kama ndizi za wizi pale kwa kifupi. Hatukupata mwafaka kuhusiana na lile swala letu. Nilikuja na sauti ya tatu pale. Tunajua tena ugeni huu limbukeni wa kutongoza mama. Sio wengine kutongoza ndo kwanza tunaanza. Yaani zaidi tu tunamwambia tu bwana, nimekuelewa bwana. Nimekuelewa. Yaani ndio utongozaji wenyewe. Bwana ndio hivyo bwana, nikaja na sauti ya tatu pale, kumbe sio formula. Kila kitu bwana inahitaji unyenyekevu. Kila kitu bwana ina misingi yake, kila kitu ina mifumo yake. Bora hapa imekuwa, nimekuona hapa imekuwa vizuri kwa sababu na mimi naelekea katika habari zangu huko za kuchimba chambo na za kulolesa lolesa huko, maana ile kopo langu la chambo naenda kulolesa lolesa. Watakaopatikana ndo wao wao nitietie chambo na mimi nirudi zangu nyumbani. Tusiende mbali sana. Ule mpango wetu vipi? Hai? Mwana, mpaka hili nalo pia swala la kufikiria. Eh? Yaani kipindi chote iko umeshindwa kufikiria mama, mpaka leo hii ndo unajikuta kwamba unafikiria tena. Yani hapo unaanza kuangalia angalia juu kama mwezi wa Ramadhani labda unaangalia nyota aja. Inakuwaje tena mama?
Kindami bwana, ile jambo letu. Mimi nimekuelewa.
Eh? Umeelewa? Kwa hiyo fresh kabisa. Yaani bie, yani kama mpunga mpya vile, si ndio? Kabisa yani kilo safi. Mwenga mwe. Aje? Hey, tate mwakindami barua yinu tu hiyo ine. Msimone kikaba kwa kusanya walongo kasi hiyo. Aje? Mwenga mwe. Msimu wa korosho mama nitakuletea visukwa. Msimu wa embe nitakuletea dodo na choba. Nikifika kwenu tutupia jiwe juu ya makuti pokwa. Bwana nikushukuru bwana. Ulikuwa unanizungusha zungusha mama, sijui hivi, sijui hivi, kwa najiuliza tena huyu mwanamke toleo la ngapi? Maana sijapata kuona ugumu. Mama kachu machakavu. Tusicheleweshane cheleweshane maana mchuzi wa mbwa wenyewe ukiwa wa moto. Geto lini?
Yeah. Nahisi Jumapili ijayo. Yaani ya wiki hii. Hiyo Jumapili hapa ya mwisho hii.
Yaani mama unapenda kuzungusha zungusha eh? Ai mama tumezungushana zungushana kwenye habari za majibu. Leo hii unakuja kuniambia Jumapili, Jumapili tena vipi? Na mbona unachelewesha mambo wewe? We fanya chapu chapu ili mambo yaende mpaka ugaili.
Ndio Jumapili. Kwa Jumapili mbali, si hapo tu kesho kutwa.
Kesho kutwa. Ah, nakumbuka leo Ijumaa. Kesho Jumamosi, kesho kutwa Jumapili. Na maana ni issue ya kesho kutwa, si ndio? Ah, basi hilo halina tabu mama, hilo limepita. Kama issue ya kesho kutwa basi hilo limepita. Acha basi mimi nikafuatilie mambo yangu basi siku nyingine. Au unasemaje mwana?
Ah, sawa.
Poa, haina tabu bwana. Bosi nichome tena.
Kindami.
Vipi una mpango wa kugaili?
Ah, hamna. Mimi kwa jambo kwa naomba nikushirikishe au nielekeze vizuri.
Jambo la siri au la bayana?
Yaani asili hivyo, yaani niseme ipo katikati.
Ah, basi vizuri, maana limekuja muda mwafaka. Mimi jana nimenunua friji bwana. Sema kwa bahati mbaya friji nilionunua kile kifeni cha nyuma kule hakuna, sijui ndo vipi, kama sijui ndo ufundi tu, kama ndo vipi, lakini bwana anyway litagandisha tu hivyo hivyo, lete habari.
Hivi wewe unavyojua wewe mwenyekiti kafa kwa ugonjwa gani?
Sababu ya kufa kwa mwenyekiti, tunajua bwana yule shughuli zake za shamba. Yule bwana akiingia shambani, sijui umenielewa, akianzia asubuhi bwana mpaka jioni, mawio mpaka machweo. Yaani yule bwana alikuwa anapiga kazi kweli kweli. Yaani hata trekta lenyewe alifanya kazi kama yeye. Na yule ameanguka shambani tu ghafla pu, watu wakuja kushtukia tu maiti yake kaanguka shambani. Sema walivyoenda kumpima au vipimo vyote hakuonekana na chochote yule bwana. Labda sijui labda magonjwa ya pepo punda, sijui labda magonjwa gani, sijui labda magonjwa gani, hakuna. Yule bwana tena cha kusikitisha zaidi na kuamini kwamba lile jua ndo lilimtwanga. Hakuwa na damu hata punje. Yule bwana kavu kabisa.
Ninavyojua mimi mwenyekiti kauawa.
Wanapenda ukisikia. Ah!
Asi.
Eti shika, ngoja. Ngoja kwanza nikwambie.
Vipi kaka?
Ah, fresh kwema.
Kweli mzima?
Mzima.
Ah, naona mashamsham kama yote mzee.
Ah, mashamshamu yao.
Full daleki.
Wanakwambia cha kwanza mimi naona wanawake wana huruma sana.
Kama Tupac Shakur.
Hadi wewe una demu?
Ah, wanawake wana huruma ndio, lakini nategemea na uhandsome. Mimi handsome boy.
Ah.
Ah, bwana wewe, ingekuwa wanawake wana huruma hakuna mwana, mbona wapo ambao wapo single, watu wasingeimba nipo single.
Ah.
Huo huruma ungetumika hapo. Alafu kitu kingine rafiki yangu, wanawake lazima wawe na huruma kwa sababu hata rais wetu wa kike, si ndio?
Baba, wewe tatizo lake sura yako kama umemtuka na maiti vile. Unajiona? Unajiona? Au ndo kioo kinadanganya, unaangalia kwenye kioo?
Ah, bwana mwana, hapa labda kuna kitu sintofahamu.
Eh?
Wenyewe wanasema kwamba labda wenda ukweli umefichwa nyuma ya utani, si ndio? Hapa kuna kipi kinachoendelea kati ya wewe na huyo balataka hapa pembeni?
Hakuna hivyo. Acha kuongea kama unachana. Umeshakuta unasikia oh my, ai, kumbe unaimba ile Sims naita. Ah, sio hivyo. Mimi ngoja niwaache. Bwana mwana una huruma. Unajitahidi kuhurumia watu. Hurumia vijana watapata wapi wa vitu?
Bwana achana nao bwana.
Eh bwana kweli bwana.
Watu wazima vishetu wasionoga bila sukari. Tena nikuelekeze kitu kimoja tu. Yule bwana yule, kama akili zingekuwa zinauzwa, yani yule angekosa wateja. Wallahi angekosa wateja yule. Kingine hata mimi ile safari yangu ya huku nimekataa kufuatana naye. Aliniambia yule twende wote sijui nini. Yule ndibwi, wewe ukiitia hapa neto bwana hapa hapa anakuja anapikwa pikua hapa anaitia hapa. Wewe ukiitia hapa naye anaitia hapa hapa. Ndibwi yule, wewe urudi tena kitu naye arudi tena kitu, mnachekana njiani. Utoto mtupu. Sasa basi, kuhusiana na wewe mwenyekiti sijui nini mambo nishtua kidogo hizo taarifa zako.
Ila hapo naona tutaongea ya Jumapili maana sasa hivi sijisikii vizuri.
Ah, hiyo Jumapili mama.
Jumapili tutaongea vizuri.
Ah, basi sawa. Ah, kutokana mwenyewe umeweka baka hilo halina tabu mama. Kama mwenyewe umeweka baka Jumapili ukija dua basi hakuna tabu. Takukangia bisi mama eh.
Sitaki bisi kambale.
Unataka nini? Unataka kambale? Omba dua. Kambale ndo naenda kulolesa huku. Sawa eh? Au kambale utakula hivi hivi?
Vipi na nini wewe?
Supu tu eh.
Mchele, mchele.
Mchele. Ah, basi sawa usijali. Ujaribu kufika. Mimi nitamwambia mama Nyangorogo pale atafanya mazingira na mama Nyangayonga atamuelekeza, ataibeba mchele, atafanya hivi, atafanya hivi, mazingira atapika. Mwenyewe kupika supu mtamu mama. Basi hilo halina tabu, hilo limeisha hilo. Niachie mimi hilo.
Asa. Asa.
Sasa ndugu yangu kuna tangazo lilikuja. Bwana Harmonize anakuja, Harmonize anakuja. Nikasema bila lazima niende. Kufika kule nimemkuta Mr. Dabo Dabo sijui Kajo Kajo. Kajo kona. Usikaje sijui Kajo mnamuita Singeli Singeli nini wa viduku nyinyi. Yeah.
Kaka, hebu acha kunipanga bwana.
Singeli.
Yaani ujio wangu mimi leo wa upole hapa labda kunikuta hapa ni mazingira ya kipolepole ndo ushaanza kunijazia jazia mambo sasa kunipanga. Kaka mbona uishi bla bla wewe? Yule aiti Dobokila anaitwa Kaje Dabokila sio Dobokila.
Aha, ah. Nilikuwa sijui. Sasa tuachane na hiyo. Mimi nimekuja na mchongo mkubwa sana, nikasema wewe kwa kutafute, kwa kutafute, nimepuyanga wewe, nikasema koba wewe nitakukabata. Nimekuja na dawa. Dawa za mademu mzee. Yaani wewe gusa unase. Yaani ukichukua huku wimo, ukimchukua huyu wimo, ukichukua huyu wimo baba. Kazi kwako tu, mchongo sabuni sabuni si nini hamna. Baadaye mimi mgambo pa anapandisha bendera hamna. Chukua dawa.
Ah, ndugu yangu. Kaka, yaani nimeamini wazi kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Lakini kaka wewe unaleta umalaya kambale ukata viuno kwenye maji. Wewe na mipango ya dawa wapi na wapi kaka?
Wakati mishe zako mimi nazijua. Na nikwambie tu kweli kaka, labda mimi nikuelekeze kitu kimoja usichokijua. Kaka, mimi ninachotaka kukwambia hapa ni kwamba siri yako mimi ninayo. Ah, wewe endelea tu kuleta ujanja kambale kukata viuno kwenye maji. Wewe usiwazunguka zunguka unajizungusha zungusha wewe kama upepo wa kimbunga, mara huku, mara umeoboa hili, mara hili. Sasa kaka, ndo nakuelekeza siri yako mimi ninayo. Habari zako ninazo. Taarifa zako ninazo. Tena siri yako imefichuka. Wewe unaona la siri hilo kaka? Sasa siri yako imefichuka. Na dakika chache tu mimi mwenyewe kama unavyonijua bwana, mimi mwenyewe obaoba tu mmoja.
Ah, kupenda upofu. Ah, ukishapendwa hautodhani gizani, hakuna kazi tafu. Oh, kwenye maisha kupo moyo amani, visimpe minofu mifupa tatamani, tafuta kwanza sarafu kabla hujamsaka hani. Oh, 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 brother J, oh, oh, brother J, oh, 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 brother J.